ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu katika mkoa wa Kusini, pamoja na viongozi wenzako, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wawakilishi, na kwa namna ya kipekee na mimi niwatambue mama zetu, Mama Awena na pia Mama Zainab. Ndugu viongozi wa majimbo, ndugu viongozi wa matawi, akina baba, akina mama, wananchi wa Makunduchi, wananchi wa Kusini, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Makunduchi safi, Kusini safi. La kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima waliotoka sehemu mbalimbali, lakini tumekutana hapa alhamdulillah tukiwa wazima katika shughuli yetu hii. La pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wetu na nyinyi ndugu zetu, wanachama wenzetu, wananchi wenzetu kwa mahudhurio katika mkutano wetu huu. Leo tulikuwa na mkutano Kizimkazi wa wazee, tulikuwa na mkutano mzuri sana. Naamini wazee watawapa salamu. Lakini na hapa nawashukuru sana. Nawashukuru kwa sababu haya mahudhurio ndiyo yanayotia watu homa. Haya mahudhurio ndiyo yanayowafanya hata lami baridi waitafutie shuka kwa lami moto. Ni haya mahudhurio yenu yanawatia fadhaa. Kwa hivyo niwashukuru sana. Lakini kwa namna ya kipekee pia naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu timu ya Mwenge kwa kutupa uwanja huu tukatumia. Tunawashukuru sana kwa uzalendo wao huu na kuonesha njia kwamba wao wamefahamu. Baada ya shukurani hizo, naomba pia niwashukuru kwa dhati kabisa wa Makunduchi, lakini na watu wa Kusini pia kwa zawadi ambazo mmenitunukia. Tunaambiwa peaneni zawadi mpate kupendana. Nyinyi mmenionyesha upendo na mimi niwaahidi kwamba inshallah upendo wangu ni kuwatumikia mpaka tupate nchi yetu. Hapa mmewasikia ndugu zangu, mmewasikia waliotangulia kuzungumza, Wanahatibu Chaki, katibu wa vijana, mmemsikia katibu wa wanawake, mmemsikia makamu mwenyekiti. Maneno wameyamaliza, si tumeyafahamu. Na leo pia tuwashukuru sana ambao wametangulia kutuonesha kwamba wao wamefahamu zaidi. Ndugu zetu hapa waliosema sisi na Chama cha Mapinduzi Wenzetu walioko Chama cha Mapinduzi watabaki kwamba ni ndugu zetu, lakini sisi tunaingia katika Mungu aliyowapa nuru, wakaona njia wa kutaka kuikomboa nchi hii, chama chao cha ACT Wazalendo. Naomba sote kwa pamoja tuwapigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, leo tupo, mimi nasema siku zote, ukija kusini umekuja kwa wenye nchi, umekuja kwa wenye nchi. Huwezi kuwataja wenye nchi hii bila ya kuwataja watu wa kusini, kwa sababu ya kujua hivyo kwamba wao ndio wenye nchi, ndio maana unawakuta kwamba wameshiriki katika harakati zote za kuikomboa nchi hii tokea zama za zama na mpaka hii leo. Lakini hapa katikati paliingizwa na ghilba kidogo. Wengi kama alivyosema Bwana Chaki wakachukuliwa, wengi wakapewa vyeo, wengi wakapewa nafasi, wengi wakapewa utukufu. Sasa wapo waliojisahau. Lakini ninachoshukuru sana, na leo jambo lilonipa faraja kubwa sana, kwamba tumerudi kwenye asili, watu wa kusini tumerudi kwenye asili ya kusema kwamba hii ni nchi yetu, na kwa hivyo tutashiriki katika kuikomboa, kuipata nchi yetu. Kusini ilivyokuwa 95 ni tofauti kabisa, utafikiria hii ni kaskazini, maana imegeuka, na hili ndilo linaloaliza wenzetu. Kwa hivyo mimi niwashukuru kwa hilo, na ndio maana tunapokuja hapa kila siku, tunapopanda kwenye majukwaa haya, kazi yetu ni kusimama na kukumbushana. Na hili tunashukuru kwa wenye macho wanaona na kwenye wenye masikio wanasikia, na ndiyo maana leo kusini imebadilika, imewabadilikia hoi bintabani. Ndugu zangu wa kusini, hili hatutochoka kukumbushana. Kinachoendelea sasa hivi katika nchi yetu, nyote ni mashahidi. Kinachoendelea katika nchi yetu, nyote ni mashahidi. Na ndio maana wakati mwingine inatusikitisha kwamba katika hayo na ndugu zetu wanatumika. Na huku kusini waliona kwamba ndio chaka lao, ndio kwa hala kwao, kwa kuwafanyia watu ghilba, wakaendeleza yale ya kuihujumu nchi yetu. Ndugu zetu, mmeona, mnajua, nyinyi ni mashahidi kwamba sasa hivi wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanachoendelea nacho kikubwa, wanajua watu wamewakataa, wamejua kwamba watu wamewakataa, na kwa hivyo ndio maana unakuta sasa wanafanya jambo kubwa zaidi, wanafanya jambo baya zaidi, na ndio maana tunasema tuliseme hili, tuyaseme haya ili tusaidiane katika kazi ya kuwaamsha ambao hawajaamka. Kitu kibaya, uhujumu mkubwa kwenye nchi nyingine, huu unakuwa ni uhaini. Sasa wanachokifanya wenzetu sio tu kunyima haki za wenye nchi, maana wanapokukatalia wewe kukupa zaidi kwa mbinu, kwa sababu mbalimbali, ikiwemo aloisema hapa katibu wa mkoa wa wanawake, Kukusumbua usipate cheti. Kikubwa zaidi, kibaya zaidi wanachokifanya, wanapokunyima wewe zana ID, wanapokunyima wewe kuandikishwa, wanapokunyima wewe haki yako ya kupiga kura, maana yake wameinyang'anya, wameinyima nchi hii haki ya watu.